Nakusihi kama hujasubscribe fanya hivyo. Je, Irene kafanya nini? Tusikilize wote. Mimi naitwa Hawa Juma aka First Lady. Tusikilize wote.
Baada ya makubaliano hayo, Mashaka akatoka nyumbani akaenda stendi kufanya mipango ya safari. Baada ya mume kutoka, Irene akachukua simu yake kisha akampigia chap Abnel.
Halo baby, mambo yatakuwa bomba. Kaka anasafiri anaenda msibani, nitakuwa peke yangu. Kwa hiyo tutakuwa tunajiachia kuanzia asubuhi mpaka kuna kucha, yaani raha.
Unajua nilikuwa nahitaji chance tuwasiliane na wewe. Nashukuru umeniwahi.
Ehe, nipe habari mpenzi. Yaani nimefurahi, maana atakaa huko wiki nzima, yaani tutajivinjari vya kutosha.
Unajua baby, ni kweli tungejivinjari ya kutosha, ila
Ila nini Abi, hii ndo golden chance, tusiichezee my love. Au nipendi eti? Una mpenzi mwingine, si ndio? Si unajua mimi nina wivu, sipendi kusalitiwa.
usiwaze hayo, you are my only. Lakini hivi nakupa taarifa, nami nimepata msiba mkubwa. Baba yangu mdogo amefariki, hivyo kesho asubuhi inabidi nisafiri kwenda msibani. Imekuwa bahati mbaya, ila usijali, nitawahi kurudi, maana tunazika kesho kutwa. Sawa baby?
Lakini si uache kwenda msibani, kwani msiba huwa unaisha? Si utaenda tu kuhani. Sasa mimi nitafanyaje? We muongo baby.
Siwezi nikadanganya juu ya msiba, niamini mpenzi, ni msiba mzito sana. Huyo baba ndio aliyotusomesha mpaka chuo. Sasa siwezi nikaacha kwenda kumuona. Usijali, nitawahi kurudi kabla kaka yako hajarudi. Nakupenda sana.
Haya bana, safari njema.
Akakata simu akionekana amechukia kwa taarifa hiyo. Mara mume wake akarudi nyumbani akiwa amebeba dawa za tumbo, akijua mke wake ni mgonjwa. Kumbe mkewe haumwi chochote, basi anaumwa sick love, yaani ugonjwa wa kupenda. Huu ugonjwa bwana ni hatari sana, ila dawa yake anayo mtaalamu wetu wa nyota na ndoto, Sheikh Al Kambangwa unayemuona hapo. We kama una tatizo mtafute kwa namba hizo zinazopita hapo chini. Wengi wamefanikiwa. Mr. Mashaka alifika akamkuta mke wake amenyong'onyea. Mashaka hakujua kwamba mke wake kavurugwa, amevurugwa na mchepuko, na hata hizo dawa baada ya kupewa hakuzinywa, bali alizitupilia mbali. Kesho yake majira ya asubuhi, Mr. Mashaka akaondoka akaenda huko Kigoma msibani. Irene akabaki kwa kisingizio cha ugonjwa. Basi Irene akaendelea kuwasiliana na wote wawili, kwani watu wote wameenda kwenye msiba, ila mawasiliano yalizidi sana kwa Abnel, na Irene alimsisitizia sana Abnel awahi kurudi kabla kaka yake hajarudi, yaani mumewe. Si unakumbuka Abnel anajua Irene anaishi kwa kaka yake. Baada ya mazishi zilipita kama siku mbili hivi, simu ya Abnel ikawa imeisha chaji, hivyo mawasiliano na Irene yakakatika, na huko walikuwa ni kijijini, hakuna umeme. Na kosa alilolifanya Abnel hakuwa amekalili namba ya mpenzi wake, hivyo angeweza kuomba hata simu ya mtu akapiga. Alikuwa katika wakati mgumu sana, na namba alizisevu katika simu na sio katika line. Abnel alifadhaika pia.
Irene hakuwa na namna, aliamua atulie, ingawa moyoni aliumia sana. Basi siku hiyo mumewe alimpigia simu. Hapo ni baada ya siku 6 kupita na ya 7 ndio anarudi.
Mke wangu, kesho nitarejea nyumbani. Nimekumisi sana mke wangu kipenzi.
Haya, utanikuta.
Ila sitakuja peke yangu, nakuja na mdogo wangu wa kiume. Huyu mdogo wangu maana tulikuwa tuna tofauti kidogo. Hivyo hapa msibani tumepatanishwa. Kwa hiyo nakuja naye ili akufahamu, afahamu familia yangu, akufahamu na wewe.
Sawa, we njoo naye tu.
Vipi, mbona mnyonge? Hali sio nzuri.
Wala kawaida tu. Haya, utanikuta. Nina kazi nafanya hapa.
Baada ya kukata simu, Irene akaongea peke yake.
Eti anakuja na mdogo wake, mimi asiniletee jambo. Nina mawazo yangu. Bibi wangu Abineri kaniacha, sina hata raha.
Aliongea peke yake huku amejilaza kitandani akiwa anawaza. Tabia nyingine aliyokuwa nayo Irene ni ubaguzi kwa ndugu wa mume wake. Hawapendi kabisa. Si unajua baadhi ya wanawake wasiojielewa huwa wanabagua ndugu wa mwanamume. Inafikia ndugu wa mume akienda kwa ndugu yake anakuwa mgeni, ila ndugu wa mke anakuwa mwenyeji. Ipo hivyo. Hapo ndio utakubali nyumba ni mwanamke. Kama huamini hilo, shindana na mke wa ndugu yako, halafu utakubaliana na mimi. Ila sio wanawake wote, wengi wako fresh kwa ndugu wa mume hadi raha. Mungu awabariki sana wanawake wote wanaopenda ndugu wa mume. Kwa moyo meupe tuseme amina. Basi siku iliyofuata Mr. Mashaka akiwa na mdogo wake wa kiume wakafunga safari toka Kigoma kuja Mwanza. Mashaka akiwa na huyo mdogo wake walikuwa na beef ila limeisha, anakuja kumtambulisha kwa shemeji yake. Walipanda basi kisha wakaenda jijini Mwanza. Hebu tazama.
Karibu bana, hapa ndo nyumbani kwangu, kuanzia hapa mpaka kule.
Ulibahatisha.
Eti
Yaani umemaliza kabisa ujenzi.
lakini sijamaliza, si unaona lipo bado haijafunikwa, unaona bado kabisa yani.
Kwa hatua uliopiga. Toka kipindi kile ambapo nimepacha bado kiwanja mpaka leo naona pale mabadiliko yalivyokuwepo.
Kweli eh?
Kila kitu.
Kabisa.
Sija kufika mimi.
Ah, kumbe ni siku nyingi sana bana. Karibu umuone shemeji yako.
Itakuwa jambo zuri maana nakujua wewe huwezi kuchagua, itakuwa ni chombo hatari.
Umfahamu?
Sija kumuona.
Kweli?
Nilikuwa sija kumuona kwa sababu kipindi kile ambacho unafunga ndoa mimi bado niko shule. Kwa hiyo hadi kufikia hatua ya kurudi kwako huku sikuwahi kumuona.
Ah. Sawa sawa.
Basi kubahatikaga.
Siku nyingi sana mdogo wangu. Alafu nyewe mnanisahau.
Hapana, sio kuzubaa kaka. Sema tu nani shule. Wewe mwenyewe ndio kwa mtu wa kutupigia simu na kutufuata kwa sababu ya nauli. Unajua sisi kwetu.
Si utamuona. Karibu.
Asante sana.
Ah, karibu karibu nyumbani kwangu bana. Karibu sana.
Wakaingia ndani. Wakati huo Irene alikuwa chumbani anawasubiri. Walipofika, Mashaka akamkaribisha mdogo wake sebuleni, kisha yeye akapeleka mizigo yake ndani. Akapokeana na mke wake kama ilivyo kawaida mtu akiwa hayupo, ingawa Irene alikuwa mnyonge mnyonge, yaani hana furaha. Si anamuwaza Abnel maana hajawasiliana naye karibu wiki nzima, ila alidanganya anaumwa. Basi Mashaka akampa habari za ujio wa mgeni, shemeji yake yuko sebuleni. Mashaka akamtaka mkewe aende akamuone na watambulishane. Irene akamwambia mumewe atangulie sebuleni, yeye amvalishe vizuri mtoto na yeye ajiweke sawasawa. Si unajua tena wanawake huwa hawapendi kuonekana vibaya mbele ya wageni. Na Mashaka akatangulia sebuleni. Alifika akakaa na ndugu yake wakimsubiri Irene aje amtambulishe.
Mtoto.
Du, hiyo ni kali. Ningekuwa mimi ndio Abineri ningezimia. Yaani Irene kamchanganya yeye na kaka yake. Mimi sina la ziada. Ni msimuliaji wako naitwa Captain Michael, ukipenda Mayaya. Ninachokusihi tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment. Kama ungekuwa wewe ungefanya nini basi? Hebu dondosha komenti zako hapo chini. Na wewe First Lady, ungekuwa wewe First Lady wangu, ungefanya nini? Wewe hebu tuambie, ungefanya nini First Lady?
Mimi sina la ziada, ila ningekuwa ni mimi ningezimia ghafla, maana kuwapambanisha mtu na ndugu yake, I say, hiyo ni mbaya sana. Wewe mtazamaji au msikilizaji, naomba tupa komenti yako ndani ya First TV TZ. Ninachokusihi, subscribe channel hii, like, comment and share. Shukrani zangu ziende kwa mtayarishaji Lama Finya Simbila, na shukrani zangu zingine ziende kwa director Chris Uwezo, bila kuwasahau Vanjay, Zaida Prince, na shukrani zangu zingine ziende kwa babangu Babylon Focus, na shukrani zangu zingine ziende kwa mama yangu Tabu Kalala. Ulikuwa nami Hawa Juma, First Lady wa dunia. Kwa elini.